Tupo nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, ambapo pirika pirika kama unavyoziona wafanyabiashara wanaendelea bado kupata riziki zao ili waweze kupata riziki zao za kula. Bwana michezo na mtazamaji wa Supa TV, nakwambia sisi bado tupo hapa. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, unaweza kuniita kiungo mkali kweli kweli. Niko hapa na mashabiki. Mambo vipi?
Bwana poa, nakuaje dadake?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Arnold Master.
Unatokea tawi gani?
Mimi natokea Mabibo Classic. Na natokea Mabibo Classic ila leo nilitokea Morogoro. Nimetoka Morogoro nimekuja Mabibo Classic wakanipokea, ndio nimekuja mpaka hapa. Yaani safari imeanza Morogoro hii.
Kwa hiyo safari yote hii ni kwa sababu ya kuweza kuisupport timu yako.
Hii sababu kwa sababu gani? Yanga mimi timu yangu. Yaani mimi hapa mimi nishachana na mke wangu kwa sababu ya Yanga. Yaani mimi naipenda sana Yanga. Mke wangu ananiambia, "Oh, ukienda kiwanjani tuachane." Nikampa talaka 10 baada ya talaka 3. Kwa mimi Yanga ndio chama langu.
Leo mabingwa ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara, nazungumzia Da Young African, leo wako ugenini kuweza kuwakabili Zalan FC, timu kutoka Sudani. Wewe unawaambia nini leo wapinzani wako?
Bwana wapinzani kwanza poleni na safari. Najua mmekuja na basi ya kuungaunga. Ila leo mmekutana na choo cha kike. Yaani leo mtapigwa, mtapigwa, mtapigwa kama vile moja, kama vile anatoka mwari, mtu anatoka mwari na anawapiga Jimanaa, japokuwa Jimanaa yupo kiwanjani, anawapiga kwa maneno. Yaani mpaka dakika hiyo anamuuliza Jimanaa ndo anacheza kiwanjani, wakati wanacheza kiwanjani ni wachezaji, washapagana na maneno yake. Kwa hiyo ina maana nyinyi Zalani kazi mnayo. Yaani leo tunawapiga afu mnapotea. Ila kabla ya yote ndugu zetu mko mlipo, yaani nilikuwa naombea dua kwamba yaani hamna mpige goli chuma 5. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile timu ile inacheza nayo imempiga mtu 8. Au sio? Sasa nyinyi mtapigwa ngapi? Leo atapigwa 5 za uhakika. Lakini sisi Yanga kimataifa lazima tutazidi kwenda mbali.
Kwa hiyo kikapu leo kinasoma magoli mangapi?
Leo tatu, yaani tatu hizo za kuchofu chofu, lakini kapu linasema goli 5 hamsa.
Nashukuru sana, lakini tuzungumzie usajili ambao umefanywa sasa hivi na klabu ya Yanga. Ni usajili mkubwa ambao umetikisa tuseme Afrika nzima. Aziz Ki kama ambavyo tunamsikia, kama ambavyo tunamuona leo atakuwa ni mchezaji wa aina gani?
Bwana Aziz Ki leo atafanya kitu cha maajabu zaidi na pia tulivyokuwa tunategemea. Sababu leo Aziz Ki yule, au sio? Ashakuja kwetu kuchumbia dada yangu. Lakini Aziz Ki namjua vizuri sana. Atafanya makubwa sana leo Aziz Ki. Atapiga mpira hatari. Atapiga mpira ambao hajawahi kuonekana. Yule Aziz Ki akipambana na kina Aucho pale, hakuna kinachoharibika. Yeye Aziz Ki tunamwamini atafanya kitu kikubwa sana. Na ndio maana tuna furaha na tuna amani, tunajua tunakuja kushinda hapa nyumbani kwetu, japo wao sisi tupo ugenini.
Kwenye paji lako la uso hapa kumeandikwa Fei Toto. Ni mchezaji wako bora ama ni mchezaji?
Nampenda sana Fei Toto kwa sababu Fei Toto anapiga mipira kama vile anampiga swala, analenga mshale. Yaani anapiga hapa na gongo la mboto. Wewe jifikirie shuti hapa na gongo la mboto hivi unakuwaje? Na goli linaingia. Fei Toto ni hatari. Fei Toto kama hujaoa, mimi na dada yangu nitakupa. Yaani mimi nipo radhi kukupa dada yangu Fei Toto popote ulipo. Wewe una hatari, una balaa. Wewe una hatari wewe, una balaa. Nampenda sana udogo Fei Toto, wewe amini mwana. Ndo kama hivyo dadangu.
Haya, Fei Toto umesikia, kama bado hujaoa jiko liko tayari hapa. Kuna kaka ambaye ana dada yake, kwa hiyo unaweza pia ukapita naye huyu kuweza kupata mke wa kuoa. Mimi naitwa Nevumba Abubakar. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bado sisi tupo Wanayanga, tunaweza kuisupport timu yetu, bado tupo, hatulali, hatuboi, hatupoi.